Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu na wanachama wenzangu wa ACT Wazalendo, Wazanzibari wenzangu na Watanzania kwa ujumla. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku ya leo kuweza kupata fursa hii kuzungumza nanyi nikiwa hai na mzima, na vile vile niwashukuru nyote kwa dua zenu na sala zenu mnazoniombea kila wakati kutokana na masaiba ambayo yametukuta. Nimeamua kuzungumza na nyinyi kwa ufupi tu kuunga mkono maamuzi sahihi yaliyofanywa na kamati kuu ya chama chetu hapo jana ya kuridhia kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, lakini pia kuridhia wawakilishi mbalimbali wa chama chetu waliopata nafasi kuweza kushiriki katika vyombo vya uwakilishi. Katika hali tulionayo, si jambo rahisi kufanya maamuzi ambayo yamefanywa na kamati kuu, lakini viongozi makini huwa wanaangalia maslahi mapana ya nchi yetu na watu wake. Zanzibar imepita katika misukosuko mingi, na mimi nashukuru nimepata fursa katika miaka yote kushiriki katika jitihada za kuleta suluhu Zanzibar, iwe kupitia miafaka pale mwanzo, lakini pia kupitia maridhiano ambayo yalifanywa mwaka 2009. Na sioni kama tuna njia nyingine ya kupita zaidi ya maridhiano, kwa sababu jamii ya Kizanzibari imepitishwa katika misukosuko mingi, imegawanywa na matokeo yake zimejengeka chuki ambazo zimepelekea maafa haya yanatokezea kila mwaka. Najua watu na maoni tofauti, lakini mimi binafsi nikiwa mjumbe wa kamati kuu, bahati mbaya kutokana na kushiriki matibabu hapa Nairobi, Kenya, nimeshindwa kushiriki kikao cha jana, lakini naunga mkono 100% maamuzi ambayo yamefanywa na wajumbe wenzangu wa kamati kuu, na nasema huo ni uamuzi sahihi. Hali tuliopitia, chuki zilizojengeka, hasama ambazo zimeletwa, maafa yaliyotukuta, ni kweli watu wameuawa, wengine tumeumizwa mpaka hii leo, lakini kususia peke yake hakuwezi kuleta suluhisho la swala hili. Tunahitaji kuwemo ndani ya serikali ili kutoa mchango wetu, na kama alivyosema kakaangu Mheshimiwa Nasr Ahmed Mazrui katika mkutano wa waandishi wa habari leo kwamba tunaingia ili kwenda kusaidia kujenga nchi, na kujenga nchi hakuwezi kukashiriki ukiwa utakuwa nje ya nchi. Kujenga nchi hakuna maana tu ya maendeleo kwa maana ya pana ya kuleta ustawi wa watu wetu na nchi yetu, lakini pia kuondosha hii hali ya chuki, hasama na utengano na ubaguzi ambayo imetufikisha hapa tulipo. Tunaamini kwamba uwepo wetu na ushiriki wetu katika serikali ya umoja wa kitaifa kutaleta nafasi kubwa sana na mchango mkubwa zaidi. Naamini ACT Wazalendo ina viongozi makini wenye dira sahihi ya vipi kuitoa Zanzibar pale tulipo, na hao wachache watakuwa ndani ya serikali hii, naamini watafanikisha lengo hilo. Kwa hivyo nawaomba Wazanzibari wenzangu pana ya kuleta ustawi wa watu wetu na nchi yetu, lakini pia kuondosha hii hali ya chuki, hasama na utengano na ubaguzi ambayo imetufikisha hapa tulipo. Tunaamini kwamba uwepo wetu na ushiriki wetu katika serikali ya umoja wa kitaifa kutaleta nafasi kubwa sana na mchango mkubwa zaidi. Naamini ACT Wazalendo ina viongozi makini wenye dira sahihi ya vipi kuitoa Zanzibar pale tulipo, na hao wachache watakuwa ndani ya serikali hii, naamini watafanikisha lengo hilo. Kwa hivyo nawaomba Wazanzibari wenzangu, Watanzania wote na hususan wanachama wa ACT Wazalendo kuwaunga mkono viongozi wetu, na kwa pamoja tusonge mbele tukiamini kwamba mbele kuna kheri zaidi Mwenyezi Mungu aliyotuwekea. Asanteni sana.